Kila ahadi ya Bwana anayoitoa, wakati mwingine hatoi majira ya muda ahadi hiyo atakapoitimiza. Na ndio maana hata wanadamu wengine anaweza kuambia nitafanya jambo fulani, lakini sikupi muda maalum kwamba nitafanya lini, lakini tu nitafanya nitakapopata nafasi. Maana yake ameacha kujifunga. Mungu kuna mahali alitoa ahadi kwa watu na zikatendeka kwa muda fulani. Alipotoa ahadi kwa Mariamu, utabeba mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, Mariamu alijikuta ana mimba, na muujiza ule ulikuwa ni miezi 9 kukaa tumboni, then mtoto azaliwe. Manake ilichukua almost miezi fulani na tayari mtoto akawa naye, lakini kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ahadi ambazo Mungu anazitoa kwenye maisha yetu ni fumbo, lakini ni amina na ni hakika. Watu wengi wamekosa uvumilivu wa kuvumilia kwenye yale ambayo Mungu ameahidi kuyatenda kwenye maisha yao. Mungu ametamka kwenye maisha yao, wanakosa uvumilivu, na uvumilivu huu unapokosekana, shetani ndipo anapopata nafasi ya kuharibu hatima zao, ndoto zao, kesho zao. Kila ahadi ambayo Bwana anaitoa, iwe ni kwa kutuma mtumishi wa Bwana, iwe ni kwa kinywa cha mtumishi wa Bwana, kwenye hiyo ahadi uko muda wa huo muujiza kuweza kutokea.